Najua ni akarusha magonjwa. Kupona si nilitakiwa niende kwake. Kupona nilitakiwa niende nikamwabudu. Nikapige magoti nikamwambia mzee, wewe naumwa. Sasa nipangie masharti, niletee mbuzi na kondoo, afu nyumbani hata hatufugi, sijui hata ningewatoa wapi. Naenda namwambia aisee, yaani hapa nakaribia kufariki. Anajua kabisa amepanga kukua, lakini makusudi tu na ujinga wake anaanza leta sijui kondoo, leta sijui kuku, leta sijui nini, shika mafuta ya upako, shika maji ya upako ukanywe utapona. Afu mbona hauponi? Mbona hauponi? Mbona kansa iko pale pale? Mbona mateso yako pale pale? Ushawahi jiuliza kwa nini haya mafuta yakiisha shida inarudi? Ushawahi jiuliza kwa nini haya maji yakiisha shida inarudi? Ushawahi jiuliza ukapata jibu hata siku moja? Yesu akikuponya magonjwa hayarudi hata. Labda wewe kwa sababu umepewa mamlaka ya kuyarudisha au kuyatoa, unaweza ukayarudisha akaja tena. Tumepewa nini? Mamlaka. Mimi nikitamka kwamba leo nataka kufariki ni kwa sababu mbingu zinataka nife. Unakufa. Wewe ukitaka kwamba nini niugulie, unaenda kuugulia vizuri tu. Unaenda kuugulia kwa sababu gani? Mamlaka iliyopo ndani yako ni kubwa mno. Ni kubwa sana. Mchawi akaendelea na shida zake. Nikakutana na huyo mlokole mmoja. Kibaya zaidi alinifunga fahamu. Walokole nilikuwa siwaelewi, wanaomwabudu Yesu nilikuwa siwasikie. Akapiga ibada akaomba, lakini kesho yake nikaenda kwa dini yangu, nikaenda kwenye dini yangu. Akili ninazo ila Yesu sina moyoni hata kidogo. Akili ninazo lakini Yesu namtamka mdomoni, moyoni bado sijamkiri. Lakini nikaendelea, akasema bado namhitaji huyo mtu, lakini ashukuriwe Mungu wa majeshi, alinikabidhi kwa yule mtu ambaye anaona ndani yake. Akaomba akasema, hapana, hakuna uganga wala uchawi unaoweza kufanikiwa juu yako. Nilipokuja kuokoka, nilipompokea tu Yesu, nikapewa mamlaka, nikapewa uwezo. Nimeokoka nikiwa form 1. Kumbuka hapo nikifika form 3 hapo form 2 nakanyagwa. Nakanyagwa chini, hakuna kuendelea hapo. Ikifika form 2, form 3 napigwa chini, hakuna kuendelea. Nimeokoka form 1, form 2 nikasema, hey, sikiliza. Yaani hapa mwaliela kwa kweli. Hivi hapa saizi nabeba kila kilicho changu, nabeba daftari zangu, narudi nyumbani. Kwani ni wangapi wamesoma kati ya watoto 11? Ni wangapi wamemaliza shule? Mimi niwe nani? Mlokole mmoja akanifuata akasema, hapana. Walokole tunamaliza shule na tunaendelea. Nikasikiliza, inaweza ikawa kweli. Nikaja Iringa, nikakaa shule ilivyofungua, shetani akasema, Mwalieva, nataka nikumalize. Nimekula hawa bado haijanitosha, au nataka kunisumbua. Yesu akasema, huyu mtoto ni wa kwangu. Uliowapiga inawatosha. Mwanangu, kabla ya wiki moja panda gari rudi Ruvuma, nenda kasome. Naenda kuendelea form 3 ikaisha, form 4 nikatoka. Akasema no, narudi nyumbani. Nikaenda kuripoti kwa mchawi kwamba nimemaliza form 4. Akasema kuanzia leo wewe sio mwanangu niliyekuzaa. Wewe sio mwanangu. Kwa sababu gani? Hamna hata mmoja ambaye amemaliza. Nikasema sawa tu bwana, isiwe shida, be manyake. Acha nijiendeage. Acha nijiendeage. Elimu ninayo, nimeshafaulu, naenda. Yesu aliyeruhusu nisome, naenda. Yakatoka matokeo. Nikasema sasa sikiliza ese. Wewe jamaa wewe, nimemaliza form 4 nimefaulu, naendelea tena. Unaendelea? Kwa kweli hapa sasa ngoja, kabla hujafika mbali nitakumaliza. Akaanza kusumbua, mara mizimu inahitaji damu yako, nilipatana nayo lazima nikutoe. Nikasema sikiliza, hiyo mizimu yako hainitishi, na kwa habari yako labda ulikuwa hujui wanaoniroga na waonaga. Akasema unaonaje? Naomba niambie. Nikasema sikiliza, ukitaka kuwaona mwamini Yesu tu kwa Bwana na Mwokozi.
Jina langu kuzimu mwaka huu namuua. Mwaka unapita, mwaka unaofuata, yani msijali kabisa saa hizi mbona nafanikiwa. Yani mwaka unapita, msijali, mwakani anakuja nyumbani likizo, anakuja kumalizia huku huku, anakuja anarudi tena, wanamuuliza mtoto yuko wapi? Anakuambia ameondoka bila kuniaga. Nakuja kupiga simu asubuhi, anakuambia sikiliza mzee, nipo Ruvuma bwana. Anakuambia hakika wewe mtoto umenishinda tabia. Nikasema lazima nikushinde, lazima nifanyaje? Nikushinde. Haiwezekani mimi nianze kusafiri wewe uniambie hey, paki hapa. Yesu niliye naye anakuambia my children, no parking. No parking here. No parking here. Continue with your journey. Endelea na safari yako. Hakuna kupaki hapa. Hakuna kupaki advance. Hakuna kupaki O level. Hakuna kupaki la saba. Nilipofika advance, nikawa naona majeneza yamepangwa. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa sikutakufa jamani. Nikasema si ndo namalizika mimi eh. Sasa ile jeuri niliyomtamkia yule mzee, nikamwambia nina Yesu, huwezi kuniua. Hivi sasa mbona naona majeneza nahisi kama naelekea elekea hivi. Nikasimama. Likaja neno akamwambia, mwanangu, hautakufa bali unaishi. Nikasema sawa Yesu. Nikasema sawa Baba, mimi naishi ndio. Nikawa bado sielewi elewi. Akamwambia mwanangu, sikiliza, wewe nimekupa mamlaka, ukinyamazisha mchawi ananyamaza, ukimpalilia mbali huko anaenda, ukiamuru chochote kinafanyika. Nikasema sasa Baba, sikiliza, aisa nimemvumilia huyu kiumbe, nimechoka tu. Aisa nimemvumilia huyu mzee, nimechoka. Mzee silemwehe, mzee silendava yawe, nimechoka, nimechoka kama kukuamini Yesu. Leo nataka liwalo na liwe. Mungu wa Eliya aliyejibu kwa Eliya, moto ukashuka kuteketeza sadaka ya Eliya. Nikamwambia hebu mteketeze kwanza. Anapiga simu akajua ni utani, ananipigia, unaendeleaje? Nikamwambia naumwa, yani naelekea kufariki. Akasema yes, kumbe naelekea kushinda eh. Sasa wakati huo anambia naumwa, naelekea kufariki. Yeye asijue ninachokifanya, asijue kwamba Bwana kama ni mauti iliyoandikwa juu ya mtumishi wa Bwana inarudi. Kama ni ubaya ulioandikwa juu ya mtumishi wa Bwana unarudi, unarudi. Hakuna mauti juu yetu inayotangazwa, hata kama amekutangazia ya kwamba mwezi huu haufuki, hakuna mauti juu yako, ni kumpokea Yesu. Mauti ikarudi. Hakuamini kama kweli ni binti ambaye amesimama, hakuamini. Nige yehe leke mbitage wayawe, leke mbite wayawe, acha niende mimi mtoto wa Baba, acha niende mimi mtoto wa Mungu. Nilipotoka hapo nikamwambia damu yangu naimilikisha kwa jina la Yesu. Uzao wangu unamilikiwa na Bwana, uzao wa watu wa Mafinga unamilikiwa na Bwana. Mimi ni Mhehe aliyeokoka, ni Mhehe aliyeishi na wachawi kama ulivyo leo, ni Mhehe ambaye ameishi na walevi kama ulivyo leo, ni Mhehe ambaye ameishi na waganga kama ulivyo leo, ni Mhehe ambaye ameishi na wazinzi kama ulivyo leo. Lakini leo nakutangazia habari za Bwana Yesu. Njoo kwake kuna uzima, njoo kwake uokolewe, njoo kwake uokolewe. Watumishi wa Mungu, njoo kwake uokolewe, toka kwenye haya machafuko. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Ehe, ehe, ehe. Una bahati neema ya Bwana ikikujia malangoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kumaliza. Watu wote tusimame, tusogee mbele.